Mtazamaji, na mbali na elimu, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa anaitaka hazina ya kitaifa kutoa pesa mara moja kwa kaunti ili kukabili changamoto za kifedha zinazokumba kaunti humo nchini. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na taarifa hiyo kwa uketo.
Akiwahutubia waandishi wa habari mjini Kakamega baada ya ziara ya ghafla katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, Barasa amesema kuwa hali katika kaunti ni mbaya, akiomba serikali kutumia sheria ya kugawanya mapato katika kupeana pesa hizo kwa kaunti baada ya seneti kuelekea kwenye mapumziko.
I know most of the people were saying that you don't have a legal framework to fast track the disbursement for shareable revenue for the month of July and August. In the absence of CARA, which is the County Allocations Revenue Act, which is supposed to be approved by the Senate. And as you're aware, the senators are on recess up to 17th of September. We don't have a lacuna per se in terms of the legal framework. We are still going to pursue the Division of Revenue Allocation Act, that's DORA 2024, which allows the National Treasury to release 50% of the amount that are attributable to counties.
Barasa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kifedha ya baraza la magavana nchini amesema kuwa kaunti nyingi zimelazimika kuchukua mikopo kutoka kwa benki ili kulipa mishahara baada ya kukosa pesa za kuendesha shughuli zao.
So we expect maybe from next week that the National Treasury, pursuant of DORA 2024, they are going to release the funds. And the reduction which was applied in the supplementary budget of 20 billion shillings, our position still stands as county governments that DORA allows the national government to absorb any reduction in the division of revenue allocation. And if there is any excess, again, it's supposed to accrue to the national government. So as counties, we still insist that our entitlement of 400 billion is what was mediated between the National Assembly and the Senate and should not be reduced through a supplementary budget that was approved by the National Assembly.
Hata hivyo, Gavana Barasa amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Kakamega kutatua suala la changamoto ya uhaba wa dawa katika vituo vya afya eneo hilo, akisema kuwa mgonjwa hafai kuambiwa hamna dawa.
To Kakamega people, that our facility here at level 5 is fully stocked. We purchased non-farms worth 20 million shillings from KEMSA and the medical supplies worth 40 million, which have confirmed that indeed are in the stores. We are also going to roll out a program of making sure that our outstation level 4 hospitals and level 3s, they're also stocked because it's our responsibility.
Licha ya changamoto za kucheleweshwa kwa fedha hizo, Barasa amesema Kenya imepiga hatua kubwa katika ugatuzi tangu kuanzishwa kwa katiba ya mwaka 2010 miaka 14 iliyopita.
The challenge that we are having with the National Treasury on the disbursement, we take pride in our special arrangement with this hospital, especially the Facilities Improvement Fund, which has gone a great extent of supporting operations.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.